نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد عليه الصلاة والسلام، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها المؤمنون عباد الله، خرج عمر الفاروق رضي الله تعالى عنه. Siku moja alitoka Umar, na Umar kwetu sisi ni radhiyallahu anhu, wachukia watakaochukia, lakini Umar kwetu sisi ni radhiyallahu anhu. Umar indana hadiqatun khanna, Umar indana bustanun afyah radhiyallahu ta'ala anhu. Siku moja Umar kharaj ila Sham, alitoka kuelekea sehemu za Sham, na yuko pamoja na yeye Abu Ubaida ibn al-Jarrah radhiyallahu ta'ala anhu. Faatau ala makhadha, wakafikia sehemu kwenye kiziwa cha maji. Wa Umar ala naqatin lah, na Umar radhiyallahu ta'ala anhu yuko juu ya kipando, yuko juu ya ngamia. Fanazala Umar, Umar akateremka, wa khala'a khufayhi wa wada'ahuma ala atiqihi wa akhadha bizimami naqatihi fakhadha radhiyallahu ta'ala anhu. Umar akavua viatu vyake na kuviweka mabegani na kushika kamba ya mnyama wake na kuingia kwenye maji. Abu Ubaida ibn al-Jarrah radhiyallahu ta'ala anhu aiona ile sura kwa Umar, amwambia ya amira al-mu'minin, anta taf'alu hadha, takhla'u khuffayka wa tad'uhuma ala 'atiqika wa ta'khudhu bizimami naqatika wa takhudhu biha al-makhadha, ma yasurruni anna ahla al-baladi istashrafuk. Abu Ubaida mwambia amirul mu'minin, ya amira al-mu'minin, wavua viatu vyako na waviweka kwenye bega lako na washika kamba ya mnyama wako na waingia naye kwenye maji, wa anta amirul mu'minin. Wallahi sipendelei watu wa mji wakuone namna hiyo. Madha qala radiyallahu ta'ala an? Qala awwa awwa, law qala hadha ghayruka Aba Ubaida laja'altu dhalika nakalan liummati Muhammadin alayhi salatu wassalam. Abu Ubaida amwambia Umar, ama Umar amwambia Abu Ubaida awwa, wa hadhihi alkalima tuqalu inda tawajju'. Amwambia Abu Ubaida, lau haya maneno ayasema asiyekuwa wewe nitayafanya ni nakalan uquba wa nazila, ni msiba na ni adhabu na ni lawama Liummati Muhammadin alayhi salatu wassalam, inna kunna adhalla qaumin fa'azzana Allahu bilislam. Sisi tulikuwa ni wadhalilifu zaidi ya watu, akatupatia izza Allah subhanahu wa ta'ala kwa Uislamu. Famahma natlubu al-izzata bighairi ma a'azzana Allahu bih, lau sisi tutatafuta ushindi kwa njia ambayo sio ile Allah subhanahu wa ta'ala aliyotupatia nayo izza, adhallana Allah, Allah subhanahu wa ta'ala atatudhalilisha. وهذه القصة يا الأحبة الكرام amekitaja الإمام الحاكم على شرط الشيخين ولم يخرجاها. فليست العزة أيها الأحبة الكرام عند عمر في حسن المظهر والسمت. عزة الافتخار، ushindi kwa Umar radhiyallahu ta'ala anhu sio kwa kuvaa vizuri. Innama al-izzatu indahu shay'un akhar, izza kwa Umar ni kitu kingine, na ndiyo amesema kweli aliyesema laysat al-izzatu fi husni al-bazza. Izza, ushindi hakuko katika kuvaa vizuri. Ayuha almu'minuna ibadallah, inna min a'zami minani llahi tabaraka wa ta'ala ala hadha al-'abd al-muslim an yuwaffiqahu ila dinin 'azim wa huwa dinu al-islam. Katika neema kubwa ambazo Allah subhanahu wa ta'ala amemneemesha nazo mja wake Muislamu ni kule kumwafikia yeye kwenye dini ya Uislamu. Famin a'zami alminan wan-ni'am التي امتنها الله سبحانه وتعالى أو امتن بها على عبده أن يوفقه إلى دين عظيم دين الإسلام. ومن حق شخص يدين بهذا الدين أن يفاخر به على غيره من الأديان. Na ni haki ya Muislamu ambaye kwamba amwabudu Allah subhanahu wa ta'ala kwa dini hii ajifakhiri kwenye zile dini nyingine nje ya Uislamu. Fabimujarrad annaka muslim, mjaradi tu wewe kuwa ni Muislamu, wallahi hilo la kutosheleza wewe kuchuma al-izza, kwa sababu katika Uislamu la i'tizaza bijinsin wala i'tizaza bilaunin wala i'tizaza binasabin wala i'tizaza bibaladin wala i'tizaza bilughatin wala i'tizaza bimalin wa tharwa, fakulluha izzatun jawfa taqumu ala shafa jurufin har. Katika Uislamu ya alahibatu alkiram, hakuna mtu kujivunia kinasaba, nchi, lugha, mali na mengineyo, zote hizo ni jafaa. Fakulluha izzatun jawfa. Amma al-i'tizazu billah, kujiizi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kujifakhiri na dini. Amma al-i'tizazu billah wahda fabaqin daiman la yahulu wala yazul. Kujiizi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiko kwenye kubakia milele, hakuondoki abadan. Walidhalika qala Allah tabaraka wa ta'ala yaquluna la in raja'na ila al-madina la yukhrijanna al-a'azzu minha al-adhall walillahi al-'izzatu wa lirasulihi wa lilmu'minin walakinna al-munafiqina la ya'lamun. Ayuha al-mu'minuna ibadallah, ni nini maana kujiiz? Ni nini maana ya kujifakhirisha na dini? Rabi'i ibn Amir radiyallahu ta'ala anhu, wa huwa sahabiyyun jalil, huyu bwana aieleza hadhihi al-izza, aeleza huku kujifakhiri na Mwenyezi Mungu na kujifakhiri na dini. Fi ma'arakati al-Qadisiyya, katika hivi vita vya al-Qadisiyya ambavyo vilikuwa sehemu yaitwa al-Qadisiyya, moja katika sehemu za Iraq, vita ambavyo kwamba vilipatikaniwa mwaka wa 14 min al-hijrati an-nabawiyya. Huyu bwana alimuingilia Qaidul Furs, kiongozi wa mafurs ambaye alikiitwa Rustum, alimuingilia na farasi wake, liyulaqinahu wa yulaqina at-tarikh darsan fi al-i'tizaz billah tabaraka wa ta'ala, fi al-iftikhar bid-din. Aliingia kumlakinisha yeye, bali kuilakinisha na tarikh Somo katika kujifakhiri na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, somo katika kujifakhiri na Uislamu. Rustum akamwambia Rib'i ibn Amir, ma jaa bikum, kitu gani ambacho kwamba kimewaleteni nyie hapa? Ma alladhi jaa bikum? Rib'i ibn Amir radhiyallahu ta'ala anhu akamwambia kalaman yuktabu bima'i dhahab, akamwambia Allah Allah ibta'athana linukhrija man sha'a min ibadati al-ibad ila ibadati Allah wahdahu wa min dhiqi ad-dunya ila sa'atiha wa min jawri al-adyan ila adli al-islam. Akamjibu maana al-iftikhar wa hadhihi al-izza kwa haya maneno machache, amwambie Allah subhanahu wa ta'ala ametutumiliza sisi tuwatoe awatakao yeye kutokamana na kufur ili kuwaingiza wao katika nuru ya Uislamu, kuwatoa wao katika kuabudu watu na waja wamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Tumetumilizwa sisi kuwatoa watu katika dhiki ya dunia kuwapeleka kwenye ukunjufu wake. Tumewatoa watu, tumetumilizwa sisi ili tuwaongoze watu katika njia ya haki na ya sawa, tuwatoe watu katika dhulma za dini nyinginezo kuwaingiza katika uadilifu wa Uislamu. Na hichi ni kisa ambacho amekitaja Al-Hafidh Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala fi al-bidayah wan nihaya. Ayuha al-mu'minuna ibadallah, Hisham ibn Abd al-Malik ambaye alikuwa ni wa 10 katika makhalifa wa Bani Umayya, na hichi ni kisa ambacho amekitaja Imam Adh-Dhahabi rahimahullahu ta'ala fi Siyar A'lam an-Nubala. Siku moja Hisham ibn Abd al-Malik alikwenda Makka kwa ajili ya ibada ya hija. Falamma kana fi tawaf, na huu ni mfano namna watu walivyokuwa wakijifakhiri na dini ya Uislamu. Falamma kana fi tawaf raa Salim ibn Abdullah ibn Umar yatuf, alimwona huyu bwana Salim ibn Abdullah ibn Umar ambaye ni mjukuu wa Umar radhiyallahu ta'ala anhu, alimwona anafanya tawaf, wa hidhauhu fi yadayhi, na viatu vyake viko mikononi mwake, wa alayhi thiyabun la tusawi 13 dirhama, na amevaa nguo duni. Yule Hisham ibn Abdul Malik ambaye alikuwa ni mfalme wakati huo, khalifa wa wakati huo, akamwambia Salim, ya Salim, aturidu hajatan aqdhiha lak, wataka haja nikukidhie? Maanake amona yuko katika hali duni na ni mjukuu wa Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu. Salim yule ambaye kwamba alikuwa akijifakhiri na dini, akamwambia khalifa, ama tastahi ta'rid alayya alhawaij wa ana fi baiti man la yuhwijuni ila ghairihi, waniorodheshea mimi haja wataka kunikidhia, na mimi niko katika nyumba ya yule ambaye kwamba anifanye nisimuhitajie asiyekuwa yeye. Likamuudhi sana hili Hisham ibn Abdul Malik, fahmarra wajhu al-khalifa, lakini akasema pengine nimemkosea Salim kumwambia haya, wa huwa fil haram yatuf, wacha nimsubiri nje ya al-haram. Falamma kharaja min al-haram, alipotoka nje akamwambia, ya Salim, aturidu shay'an, wataka kitu nikusaidie? Salim hakuwa na khauf wala hakumwangalia huyu ni khalifa, huyu ni kiongozi. Alimwambia, amin hawaiji dunya au min hawaiji al-akhirah, wataka kunipa haja za dunia ama haja za akhirah? Hisham ibn Abd al-Malik akamwambia, amma hawaij al-akhirah fala amlikuha, haja za akhirah mimi sizimiliki, walakin min hawaiji dunya, ninachokuuliza wewe Salim ni haja za dunia. Salim akamwambia, wallahi Alladhi la ilaha illa hu ma sa'altu hawaij ad-dunya min alladhi yamtalikuha tabaraka wa ta'ala fakayfa as'aluha mink. Wallahi, naapa kwa Allah subhanahu wa ta'ala, alimwambia naapa kwa Allah subhanahu wa ta'ala ambaye hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila yeye, sikuuliza haja za dunia kwa anayemiliki dunia Allah subhanahu wa ta'ala, vipi niziulize haja hizo kwako? Innahum udhama tara'ra'u wa tarabbau fi madrasati rasulillah alayhi salatu wassalam. Ayuha almu'minuna ibadallah, katika mifano inayopigwa katika kuonyesha namna ya aliftikharu biddin ni qissatu Mashitati binti Firaun, kisa cha yule mwanamke ambaye kwamba alikuwa akimchana binti yake Firaun, na ni kisa ambacho kwamba amekitaja Imam Ahmad katika musnadi yake biisnadin hasan min hadithi Abdullah ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma. Huyu mwanamke ayuha alahibatu alkiram, siku moja alipokuwa amchana binti yake Firaun alayhi min Allah laana, kichana kikamdondoka na kuanguka. Akawa ni mwenye kukiokota kichana kile na huku asema bismillah. Yuko mbele ya binti yake Firaun, Firauni ambaye kwamba asema ma alimtu lakum min ilahin ghairi fauqid li ya Hamanu ala at-tini faj'al li sarhan la'alli attali'u ila ilahi Musa wa inni la'adhunnuhu min al-kadhibin. Firauni aliyesema ana rabbukumul a'la, achukua kichana mwanamke na huko asema bismillah. Yule binti yake Firaun asikia bismillah, ajiuliza, kwani kuna mola asiyekuwa babangu? Hivi kuna mola asiyekuwa babangu? Akamwambia yule mwanamke ambaye ni kijakazi na ni mfanyakazi, amwambia wa abi, na babangu yuko wapi? Mbona wasema bismillah, si bismi rabbi, bismi abi, kwa jina la babangu Firaun. Yule mwanamke akamjibu, wala hakuogopa, ma khafat fillah lawmata laim. Akamwambia kwa mjazo wa kinywa chake, akamwambia rabbi wa rabbu abuk Allah, Mola wangu na Mola wa baba yako Allah subhanahu wa azz. Yule binti yake Firauni akamwambia, nikimpasha habari babangu utabakia kwenye msimamo huo? Amwambia naam, ndio. Habari zilipomfikia Firauni alayhi min Allah laana, Firauni amuuliza, hivi wewe una mola asiyekuwa mimi? Amwambia naam, rabbi wa rabbuka Allah, rabbi wa rabbuka Allah, mola wangu na mola wako ni Allah subhanahu wa azz. Firauni lakamudhi sana lile, na akaamrisha aroromeshewe mafuta kwenye karai kubwa. Wakaanza kutumbukizwa yule mama na watoto wake, lakini akamwambia Firauni, nina ombi moja. Ombi lenyewe, antajmaa idhami wa idhama auladi fi thawbin wahid wadadfinana, nachokiomba kwako wewe Firaun ni uikusanye hii mifupa yetu na mifupa yangu na mifupa ya watoto wangu kwenye nguo moja na utuzike. Firauni amwambia, kama ni hilo ushalipata, ni jukumu letu na ni haki yako. Watoto wa yule mama wakawa ni wenye kuingizwa kwenye sufuria, sufuria ya moto ya lahibatul karam. Yule mama kuna wakati akasita sita kuingia, kwa sababu alikuwa amebeba mtoto mchanga amnyonyesha, akamsikitikia yule mtoto, lakini mtoto akamwambia, ya umma, ya umma, iqtahimi fa inna adhab ad-dunya ahwan 'inda Allah min adhab al-akhirah. Mama yangu sisitasite. Na huyo ni katika wale watoto ambao tarehe imetueleza walizungumza walipokuwa ni watoto, walipokuwa ni wadogo.
Amwambia mamake, ewe mama, ingia wala usitesite, usisite site. Adhabu ya duniani ni ndogo kuliko adhabu ya akhira. Mama akakubali kuingia. Ayuha alahibatu alkiram, Mtume alayhi salatu wassalam alipopelekwa al-Isra wal Mi'raj, alipita sehemu kukawa kuna raihatun tayyiba, harufu mzuri. Mtume akamuuliza Jibril alayhi salam, ma hadhihi raihatu tayyiba, hii harufu mzuri ni gani? Jibril alayhi salam akamwambia harufu hii ni ya mama ambaye kwamba alikuwa na watoto wake, na huyo mama alikuwa akimchana binti yake Firaun. Akamweleza hichi kisa. Ayuha alahibatu alkiram, mifano ni mingi, haya tuliyoyataja ghaidhun min faidh, ni machache sana katika mingi. Haya tuliyoyataja ni kidogo sana katika mingi. Aqulu ma tasma'un wastaghfirullah alazim li wa lakum wa lisairil muslimin. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walaha, amma ba'd. Hii al-izzatu wal-iftikharu bid-din tuliyoieleza ya ahibatu alkiram, wanavioni wametutajia jumlatan min al-asbab, sababu nyingi za sisi kuweza kupata izza, sababu ya sisi kuregesha ile izza iliyokosekaniwa. Ya ahibatu alkiram, sababu ya kwanza al-imanu billahi wa ta'atuhu, ni kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Sisi twaitaka ile izza aliyoizungumzia Umar radhiyallahu ta'ala an. Kwanza kabisa ni al-imanu billahi wa ta'atuhu, ni kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala na kumtii. Man kana yuridu al-izzata falillahi al-izzatu jami'an ilayhi yas'adu al-kalimu at-tayyibu wal-'amalu as-salihu yarfa'u. Vile vile katika asbab za sisi kupata izza, ayuha al-ahibatu al-kiram, al-amru bil ma'ruf wan-nahyu 'anil munkar, al-qiyam bihadhihi al-wadhifa, wadhifati al-hisba, ni sisi kufanya kazi hii ya kuamrisha mema na kukataza maovu. Allah subhanahu wa ta'ala amejalia izza katika umma huu, amejalia karama ya umma huu fi alqiyam bihadhihi alwadhifa, qadiyat al-amri bil ma'ruf wan-nahyi 'anil munkar. Na kwa kupitia kazi hii ya kuamrishana mema na kukatazana maovu, ndiyo umma huu fudhilat ala ghairiha min al-umam, kuntum khayra umma ukhrijat lin-nas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkari wa tu'minuna billah. Katika asbabu ya ahibatu al-kiram walizotutajia wanavyoni ya sisi kupata izza ni atawadhu, kuwa na sifa ya unyenyekevu. Usifikirie ndugu yangu Muislamu, kujifakhiri na dini ni kuangalia wenzako biaini liftikhari walihtiqar, kwa jicho la kujifakhiri na jicho la kuwadharau. Abadan. Wama tawadhaa lillah ahadun illa rafa'a, hakuna yeyote ambaye kwamba atatawadha kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala illa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humnyanyua yeye. Katika sababu ya ahibatu alkaram ya sisi kupata izza ni alilmu, ni alilmu ayuha alahibatu alkaram, ni kusoma na kuisomesha ilmu. Lakini angalia misikiti yetu ya Mombasa ayuha alahibatu alkaram, namna inavyosikitisha. Imebakia ni misikiti ya kuswaliwa tu na khutba za Ijumaa. Dauri ya msikiti iko wapi? Kazi ya msikiti iko wapi? Tuna misikiti haina darasa, misikiti haina halaqatun ilmiya. Nasalu Allah as-salamata wal afiya. Wa bil munasaba, kwa munasaba huu ayuha alahibatu alkaram, twasikitika ayuha alahibatu alkaram kuondokewa ni mmoja katika wanavyoni wetu wakubwa katika sehemu hizi zetu za pwani, naye si mwingine ni Sheikh Ahmad ibn Musallam rahimahullahu tabaraka wa taala, ambaye ataswaliwa Masjid Shibu baada ya sala ya Ijumaa na kuzikwa maziara ya Kikoani insha Allah tabaraka wa taala. As'alu Allah tabaraka wa taala an yarhamah Wa an yarfa'a darajatahu fil mahdiyin, wa an yukhlifahu fi aqibihi fil ghabirin, wa an yaghfira lana wa lahu ajma'in, wa an yarzuqa ahlahu wa dhawihi as-sabra was-sulwan. Amin. Katika asbab ayu alahibatu alkiram, na ndiyo sababu ya mwisho waliotutajia wanavyoni, ni sisi kuwa na yaqini kuwa mustakbal mzuri ni wa Uislamu. Mustakbali uko katika dini ya Kiislamu. Yuriduna liyutfi'u nura Allahi biafwahihim wallahu mutimmu nurihi walau kariha alkafirun. Huwa alladhi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haqq liyudhhirahu ala ad-din kullihi wa kafa billahi shahida. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin وأعل بفضلك كلمة الحق والدين. اللهم ارفع عنا الوباء والبلاء. اللهم إنا نعوذ بك من البرص والجنون والجذام ومن سيء الأسقام. اللهم اغفر لشيخنا أحمد مسلم وارحمه وأسكنه في الجنة. اللهم اغفر له وارحمه وعافه واعف عنه وأكرم نزله ووسع مدخله واغسله بالماء والثلج والبرد ونقه من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم ابدله دارا خيرا من داره، وأزواجا خيرا من أزواجه، وجيرانا خيرا من جيرانه. اللهم إن كان محسنا فزد في حسناته، وإن كان مسيئا فتجاوز عن سيئاته. اللهم اغفر لحينا وميتنا وشاهدنا وغائبنا وصغيرنا وكبيرنا وذكرنا وأنثانا. اللهم من أحييته منا فأحيه على الإسلام، ومن توفيته منا فتوفه على الإيمان. اللهم اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان، ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا، ربنا إنك رؤوف رحيم. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم الجليل يذكركم، واشكروه على نعمه يزدكم، واسألوه من فضله يعطكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون.